Maelekezo ya serikali ilikuwa ekari 275 zibaki kwa ajili ya mmiliki wa awali, alafu eneo linalobaki ekari 325 zigawiwe kwa ajili ya wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ya ugawaji imeshafanyika ambapo tayari tumepima viwanja 145 kwa matumizi tofauti kwa ajili ya makazi ya wananchi. Aidha, tumepima portions zipatazo 15 kama mashamba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, idadi iliyochukuliwa katika kijiji cha Mirama ni watu 80. Kwa tunategemea kugawa ekari mbili mbili kwa kila mwanakijiji wa Mirama ambapo wataunganishwa kwenye kikundi. Kwa hiyo jumla itatengeneza ekari 160 ambazo zitatumika. Eneo linalobaki litabaki halmashauri kwa ajili ya matumizi mengine.
Serikali ilivyoyafuta ilitoa mwongozo wa namna ya wananchi watakavyogawiwa kwenye yale mashamba, na kikao chetu hiki kinaenda kuseti utaratibu wa nani atapewa ardhi kwa mfumo wa aidha mwekezaji au kwa mfumo wa ardhi bure, kwa sababu ni mwananchi wa kawaida anastahili kupewa ile ardhi, kwa sababu sisi ndio viongozi tutakaokwenda kusimamia utaratibu wa namna ya kuwapatia wananchi ile ardhi. Wataalamu kazi yao ni kuweka alama ya nani anatakiwa kupewa ardhi. Kwa hiyo ile alama, sisi ndio wananchi na viongozi tunawajibika sasa kuhakikisha ile ardhi inapatiwa yule mwananchi anayestahili kupewa ile ardhi. Tumeshakwisha kupokea majina ya nani ni wakazi wa vile vijiji, vile vitongoji, na pia tumeshapokea majina ya nani analima eneo gani lenye ukubwa kiasi gani na anakaa wapi. Kila mtu atapewa ekari 2, na baada ya hapo zinazobaki zinahitaji sasa kupangwa na halmashauri. Kile ni kijiji kinahitaji eneo kwa ajili ya kujenga shule, tutahitaji eneo la masoko, tutahitaji mbele ya safari kujenga zahanati au kituo cha afya. Kwa hiyo huu ndio mpango wa ardhi inayobaki kwa ajili ya matumizi haya mengine ya public, lakini pia na shughuli za uwekezaji kama watu watahitaji labda kuweka viwanda, kuweka maduka, kuweka shughuli stage, labda mbele ya safari mahitaji ni mengi. Kwa hiyo ndio maana wanasema hiyo ardhi inayobaki inawekwa kwenye utaratibu wa halmashauri kwa ushirikiano na kijiji, ili yale mahitaji ya kijiji sasa pia yaweze kuwa considered kwenye huo mpango.
2003.
2003 wao walikuandikia na mabarua kabisa.
Ndio. Tuliingia kwenye rejista ya kijiji. Bwana wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Hamisi Kuta. Mgao wako shilingi nani eka 5, kila eka utalipwa shilingi 3,000 kwa ajili ya maendeleo. Mimi napewa shamba langu. Ulipokuja mradi wa umwagiliaji na mimi niko pale, nikashauriwa kwamba nitoe sehemu ili wengine na wapate, nikakubali kutoa asilimia 40, 60 nibaki nazo, yaani nitoe eka 2 mimi nibaki na 3. Tukakubali na mradi ukaanza. Sasa hili wazo lilokuja na kamishna kwamba shamba lichukuliwe tuanze upya, kidogo limeleta sintofahamu kwa wananchi.
Hakuna mkulima ambaye maji yaliingia shambani kwake akavuna hata gunia moja. Pampu ikisukuma maji, kwa sababu haina nguvu, maji yanafika sehemu yanasimama, yanamwagika kulia na kushoto, hayaendi yanapotakiwa kwenda. Mashamba yako juu, mfereji uko chini. Mfereji wenyewe wakati unajengwa tulihoji, nikamuomba mkurugenzi aliondoka ambaye saizi ni mbunge huko Bukoba anaitwa Kiongo, kwamba tunaomba hilo buku la mkataba wa mkandarasi tukaliandike kwa lugha ya Kiswahili ili kila mtu ajue humo ndani kuna nini.
Tufanye mkutano wa hadhara kwanza, tujuane wakati skimu inawekwa tulikuwa wangapi, na tulipokuja kutoa ile asilimia 40 tuwape wenzetu ambao hawakuwa kwenye sehemu ya skimu, tulitoa ekari ngapi, waliingizwa watu wangapi? Hiyo namba moja. Pili, hii skimu tunailipa kama commercial au ni huduma ya serikali? Kama ni sehemu ya huduma ya serikali ambayo inatusaidia si kuondokana na umaskini, nilikuwa nalima ekari 10 napata magunia 20 au 30 au 40. Leo nalima magunia 6, nalima ekari 6 napata magunia 60, 70 kwa sababu na irrigation scheme. Je, bado nastahili kulipwa fidia au na mimi ndio sehemu ya sadaka yangu? Si mnanielewa? Kwa sababu sitengeze jambo la kwenda fidia ambayo haionekani kwa watu wa kwenda kuwafidia. La tatu, je, tuna wananchi wengine wanahitaji ardhi?
Na kama wanahitaji hawana ardhi sehemu nyingine wanakolima? Na kama wanahitaji hawana sehemu nyingine ya kulima, je, hakuna ndani ya ardhi tulionayo hatuna sehemu ya kuwapatia? Na kama wanahitaji pale kwenye irrigation scheme, ni kwa nini wanahitaji kwenye irrigation scheme? Si mnaelewa maswali yangu hayo? Na kama wanahitaji pale, je, ipo? Na kama ipo, iko kwa nani? Baada ya hapo mlete kama maamuzi ya kijiji. Mkileta maamuzi ya kijiji na mheshimiwa diwani uwepo kwenye hicho kikao, mheshimiwa diwani hapa uwepo kwenye kikao na mtendaji wako, mleteni DC, ataandaa mkutano mwingine wa kwenda kuverify haya mambo yanayouliza. Nataka mkae wenyewe, mzungumze wenyewe, mfanye maamuzi, mletee DC. Mkimaliza DC ataitisha mkutano, atapitia yale yale, ataverify hicho, na kama nasema mnalipa fidia, mnalipa fidia kutoka wapi? Kama hamna fidia, muelewane namna ya kuelimisha wananchi ili ile 40 iliyotoka ibaki kwa watu ambao waliopewa bila kulipa fidia. Na baada ya hapo DC ataletea ripoti ya maamuzi mliyoyafikia. Sasa mimi na kamishina tutakuja kufanya mkutano wa hadhara pale tena, ili yale ambayo mmekubaliana na mimi ya confirm, na baada ya hapo tutakubaliana ile ardhi ambayo haijaendelezwa tuone namna ya kuiendeleza. Na swala la skimu, ubovu, ubadhirifu uliofanywa mwaka 2017, 18, 19, 2020, tayari DC ameshaomba timu ya wataalamu kutoka mkoani na tumeshakwisha kumletea. Wako kule wanachunguza na kubaini ubora wa pampu iliyonunuliwa kama inaendana na thamani ya fedha, mifereji iliyojengwa kama inalingana na specifications zilizowekwa kwenye BOQ, gharama iliyotumika kama inalingana na uwekezaji uliofanyika, ili wale wote ambao walihusika kwenye ile ubadhirifu waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Ni wajibu sisi kama viongozi kupokea haya maelekezo yote ambayo umeyatoa, na nikuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi pamoja na mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani tutalisimamia zoezi hili kikamilifu kabisa kuhakikisha kwamba hatutoleta tena migogoro mingine, ili sasa na wananchi nao waweze kulima kwa amani, lakini wafanye shughuli zao.